Alafu la pili, kuna mtu nadhani yumo katika group au anafuata naye darasa la kuulizaga naye swali vile vile kuhusu kuswali mwanamama miguu iko wazi haikufunikwa, lakini nguo inafika katika inazidi jicho la mguu, lakini vidole miguu kama kawaida chini inaonekana iko wazi. Vipi hukumu ya huyo mwanadada na yeye kuhusu swala yake? Tashukuru sana kwa maswali mawili Sheikh wangu.
Asante. Ama swali la kwanza tumetoa ahadi insha Allah mwanzo wa darasa kama litakuwa mwanzo wa maswali litakuwa kesho insha Allah kwenye darasa la mchana la saa 6.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Ama kuhusu pointi hiyo ya pili, mwanamke kusali vikanyagio viko wazi, vikanyagio viko wazi. Kuna baadhi ya ulama wamewajibisha kwamba mwanamke inabidi afunike miguu yake, vikanyagio vyake. Mpaka tunaona baadhi ya wanawake wanasumbuka sana, anaweka masoksi, mwingine unakutana hata anaweka kitenge cha chini kifunike miguu. Hakuna dalili ya hilo jambo. Hilo jambo halina dalili. Hilo jambo halina dalili. Haijatufikia dalili sahihi. Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti aliyapanua masala vizuri, akanukulu kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba wanawake wakati wa Mtume sallam walikuwa ndani kwao vinaonekana vile ambavyo vinaonekana kwa wanawake wa leo. Ukienda kumtembelea mwanamke wa leo kwake, utamkutana amevaa niqab, utamkutana amevaa magaa, masoksi. Mara nyingi ukienda kumtembelea mwanamke kwake utakutana miguu inaonekana na mikono inaonekana na uso unaonekana. Kwa hivi ambavyo vinaonekanaga mara nyingi mwanamke akiwa kwake ndio vinastahili kuonekana ndani ya swala. Kwa mwanamke akionekana akisali, uso wake uko wazi, vitanga vya mikono yake viko wazi na vikanyagio vya miguu yake viko wazi, haina neno, sio mpaka avae masoksi. Hivyo ndio kisa alivyonukulu Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah kwa Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa, ukirudia kwenye Majmuu al-Fatawa na ukirudia kwenye Sharh al-Mumti. Na Imamu al-Albani rahimahullah kwenye Tamamu al-Minna alipokuwa anafanyia taaliq kitabu cha Fiqh Sunna, akayapanua masala, akaleta zile hadithi zote ambazo zinaonyesha wingi wake kumwajibisha mwanamke kufunika miguu, zote kazidhoofisha, si sahihi. Kwa mwanamke anaweza kasali vitanga vyake vya mikononi viko wazi, uso wake uko wazi, vikanyagio vyake viko wazi. Vikanyagio tunakusudia sio mpaka eti kuna mafyeru yanaonekana wazi. Kuna watu wengine wanafahamu vibaya, Sheikh anasema miguu iko wazi na mapaja yako wazi kwenye swala. Pana, kama jinsi alivyobainisha ustadhi wetu Maja, unafunika miguu labda vikanyagio. Vikanyagio tukisema vikanyagio vinasikika, hata nguo ikiwa juu kidogo ya jicho la mguu, hiyo ni chini vikanyagio. Ustadhi wetu akasema nguo iko chini ya jicho la miguu, hata ikiwa katikati ya jicho la miguu au juu kidogo, almuhimu ni vikanyagio vikiwa wazi ni sahihi, kwa sababu wakati wa Mtume swalla salam wanawake vikanyagio vyao vilikuwa vinaonekana viko wazi. Ingelikuwa kama ni haramu kusali viko wazi, Mtume angewakataza, pangepatikana matamshi ya Mtume. Kutopatikana ni dalili kwamba wanasali hivyo kama jinsi wanavyokuaga nyumbani kwao. Wallahu a'lam.